Yes, uhali gani Mtanzania, mtazamaji wa Under TV. Ebana, naomba nikukumbushe kwamba ujiweke salama dhidi ya corona, lakini vile vile naomba nikukumbushe pia uendelee kusubscribe na kutufollow kwenye account page zetu mbalimbali. Yes, it's your boy Sinbad Kasim, wengine wananiita Sinka Sinbad ama the head coach ndani ya Sports and Game ya Under TV. Ebana, leo kwenye Under TV kuna vitu kadhaa nataka tuzungumzie, kama vile bodi ya ligi Tanzania bara iko tayari kugawa pesa kwa vilabu, lakini pesa hizi si zile ambazo zinatoka FIFA, bali tunazungumzia pesa ambazo zinatoka kwa mdhamini ambaye ni Azam TV, yes, ambayo ni Vodacom. Hao wadhamini wote wanatakiwa wametoa pesa kwa ajili ya vilabu, yani hizi pesa huwa zinatoka kwa awamu nne, so vilabu vyote vinatakiwa viwe vinapewa mgawanyo ambao uko sahihi. Lakini sasa je, bodi ya ligi itaweza kugawa hivyo sawa, ama itaweza kupendelea vilabu vingine ambavyo ni kama vile Simba, Yanga na Azam? Kwa sababu tunazungumzia klabu kama Ndanda ambao imethibitisha kwamba wao hawana pesa kabisa, mambo ambayo yanawasumbua kabisa. Lakini jambo lingine ambalo nataka tuzungumzie hapa ni klabu ya Mbeya City, Singida na Coastal Union. Zimepoteza sana mvuto katika jamii, so kitu hichi kinakuwa kinasumbua sana na kinafanya ligi ya Tanzania kuwa na mvuto, lakini baadhi ya timu zinakosa mvuto japo zilianza kwa shangwe na nderemo. Mfano Mbeya City wakati inapanda ligi kuu ilikuwa ni moja kati ya vilabu tishio zaidi hapa Tanzania kwenye ligi kuu Tanzania bara, maana ilikuwa inasumbua sana vigogo. Yes, as long as you can see that hao Mbeya City ndio wale ambao walimsumbua sana Simba, wakamsumbua sana Yanga, even if ni kwa Singida United na Coastal Union, lakini kwa sasa hivi zimepoteza mvuto baada ya hawa hawa vigogo ambao ni Simba na Yanga kwenda kuwanyang'anya ama kuchukua wachezaji wao ambao ni tegemeo kwenye hizi timu. Mfano Mbeya City pale walichukuliwa watu wengi sana, kama huyu tunamzungumzia Kaseke alitoka pale alichukuliwa, so ni kitu ambacho kiliwaumiza sana hizi timu. Lakini kama vile tunavyoangalia Coastal Union ambao sasa hivi wanaweza wakapoteza pia beki tegemeo kabisa Bakari Nondo Mwamnyeto. Hii ni swala ambalo linaonyesha kwamba hizi timu mbili za Kariakoo zinavunja baadhi ya vitu au zinaharibu baadhi ya ladha na kufanya hizi timu nyingine zikose ladha na mashabiki. Lakini vile vile tukienda nje kidogo ya Tanzania, nataka tuzungumzie Kenya. Bwana, Kenya kumetokea balaa moja bwana. Bwana, Kenya ligi yao haina mdhamini. Yes, kama unakumbuka msimu wa mwaka 2018-19 ligi kuu Tanzania bara iliendeshwa bila ya mdhamini. Sasa hii limeikuta Kenya, na hii imetokana na beki wa KCB ya Kenya ambaye beki huyu amethibitisha kwamba ligi hiyo haina pesa. Beki huyu ambaye pia ana winga ya Simba anaitwa Mike Kibwage. Yes, huyu beki amethibitisha kwamba ligi ya Kenya haina mdhamini, kitu ambacho kinafanya ligi hiyo kukosa ladha yake ile ambayo tumeizoea kila siku. Lakini vile vile kuna swali ambalo nataka niulize, lakini nitaliongelea nami pia. Hivi uvumilivu wa makocha kutoka nje ya nchi unawafanya wapate nafasi kubwa sana ndani ya Tanzania na wazao kukosa nafasi? Bana, hiyo swala linakuja kwamba ni kweli kwamba hao wadhamini, hao makocha I mean, wanakuwa wana brand kubwa sana, lakini wanakuwa wavumilivu as long as we know that kukaa nje ya nchi, kukaa mbali na familia ni kitu ambacho kinasababisha hawa makocha wawe comfortable, kwa sababu anapata pesa ambayo inaweza kumkimia. Akituma hata kidogo tu nyumbani watu wataona sawa, baba amefanya hivi. Lakini kocha wa ndani ambaye anaujua vizuri mji inakuwa ni shida kwake. Kwa sababu hii tunaona baadhi ya makocha wanakaa tu kwenye timu miezi miwili, wengine wanakaa miezi mitatu, wengine hata hawamalizi mwaka hivyo yani. So makocha wa kigeni wamekuwa na nidhamu kubwa sana, hususan makocha kutoka Burundi. Tunazungumzia kama mtu kama vile huyu kocha wa Taifa Stars sasa hivi ambaye ni nani, I mean anaitwa, oh shit, nataka nimsahau eti Ndayiragije. Yes, Ndayiragije. Umeona Ndayiragije jinsi gani anavyofanya kazi. Lakini vile vile tunazungumzia mtu kama Juma Mgunda. Juma Mgunda ni kocha wa ndani lakini amekuwa akifukuzwa kwa sababu gani? Juma Mgunda anajua baadhi ya haki zake za hapa Tanzania, so inakuwa ni ngumu kwake afanye kazi alafu maslahi yawe madogo. Lakini vile vile dharau za viongozi wa nchi hii ambao wanadharau wao makocha wa ndani zinafanya kwamba hawa makocha wajihisi hawapo comfortable kufanya kazi. As long as we know that kwenye maisha hakuna kitu kibaya kama dharau, so wanaodharauliwa wanakuwa wanakosa ile confidence ya kufanya kazi. Tukienda kwenye habari nyingine za kimataifa zaidi, tunaangalia kwamba hususan kwenye habari za usajili, yes. Mtu kama Van der Sar, nadhani wengi tunamjua Van der Sar, amesema Van de Beek anaweza kuondoka, na huyu Van de Beek tayari anawindwa na Madrid, Tottenham Hotspur, anawindwa na Barcelona, Manchester United na Ajax wapo tayari kumwachia msimu utakapoisha. Huyu Van Beek ni timu gani unadhani itamfaa? Kwa sababu Madrid wanahitaji mchezaji wa namna hiyo, Tottenham Hotspur wanahitaji mchezaji wa namna hiyo, maana ni kiungo mmoja ambaye yuko vizuri. La Barcelona, as long as tunazungumzia kitu kama Manchester United, kwa hiyo tunaona kwamba huyu kiungo ni bonge moja la kiungo ambaye anaweza akafanya kazi na watu wengi zaidi. Lakini vile vile mchezaji wa zamani wa Barcelona wengi tunamjua Bojan, sawa, amesema Firmino ni mtu sahihi kutua Barca. As long as we know that kwamba Barcelona wako kwenye mbio za kumsajili mchezaji wa Inter Milan anaitwa Martinez, lakini Bojan anawashauri bodi ya wakurugenzi ya Barcelona kwamba Firmino ni mtu sahihi kutokana na formula ambayo anatumia Jurgen Klopp sasa hivi ni formula ambayo inaendana na Barcelona. So as long as we know that Firmino ni mchezaji ambaye sio mfungaji sana, lakini ni mtu ambaye anatengeneza sana. So inaonekana kwamba Barcelona mfumo unaendana naye, kwa hiyo anafaa kabisa kwenda Barcelona. Hayo ni maneno ya Bojan, na hii inakuwa anachochea kwamba Barcelona sasa itake kumsajili. Lakini vile vile kuna habari kwamba Zidane anamtaka kiungo mmoja wa Chelsea na si mwingine bali ni N'Golo Kante. Bana, huyu N'Golo Kante ana uwezo wa kucheza nafasi mbalimbali, na hii ndio sababu inamfanya Zinedine Zidane kumtaka kiungo huyu wa Chelsea na timu ya taifa ya Ufaransa. Bana, N'Golo Kante ana uwezo wa kucheza kama holding midfielder, lakini vile vile anaweza kucheza kama attacking midfielder. So Zidane amesema anamtaka, japo pale kwake kuna viungo ambao kidogo ni wazuri, Asensio tunamzungumzia, yes, lakini inaonekana kwamba N'Golo Kante ana uwezo wa kufanya kazi vizuri sana akiwa Madrid, kwa sababu kwanza Zidane anamjua vizuri, ni mchezaji ambaye anatoka kwenye taifa lake la Ufaransa, so inawezekana ikawa ni usajili mzuri sana kwa Real de Madrid. Lakini vile vile nataka tuzungumzie habari ya mwisho kabisa kwenye tetesi za usajili huko Ulaya. Bana, Chelsea inasemekana itakuwa imeshampata mchezaji wa Ajax anaitwa Ziyech. Sawa eh? Yes, Ziyech ambaye anacheza Ajax. Hawa ni makinda, tukumbuke kwamba Ajax ni timu ambayo inazalisha sana. Ziyech inasemekana kwamba msimu utakapoisha atatua pale darajani. Hii ni kutokana na makubaliano yao baina ya Ziyech na Chelsea kuonekana kwamba yamefana na yanatengeneza muiano mzuri. So tutegemee kwamba Chelsea mwakani au msimu ujao utakuwa na mtu kama Ziyech kwenye safu yao ya wachezaji. Yes, wananiita Sinbad Kasi, mwingine wananiita Sincash Sinbad, wengine wananiita The Hard Coach. Hii ni Under TV, usisahau kusubscribe bana, jiepushe na corona. Corona ni hatari mwanangu, inaua. Lakini vile vile nataka nikukumbushe tu, usisahau kunifollow kwenye account yangu ya Instagram @SincashSinbad. Bana, tukutane tena Ijumaa. Yes, I mean Ijumaa nitakuwa na kipindi kizuri kabisa cha Sports and Game. Nasema goodbye.